Kiwango ambacho mlikuwa mnatarajia na ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwa watoto wao siku ya leo?
Nimefurahishwa na vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza ni mwitikio wa wazazi kuitikia tukio la leo, lakini la pili mwitikio wa wanachama na mashabiki wa klabu yetu. Baadhi ya matawi yamekuja leo hapa na mmeona wenyewe vibe lao. Wametoa pia zawadi kwa watoto ambao wamechukua ubingwa huu. Young Z on Fire, Friends Forever, wakali wa Temboni Kimara, Yanga Unbeaten walikuwepo hapa. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa safi na ile amsha vijana wameifeel kwamba tumekuwa machampioni na wana Yanga wametupokea, wametufurahia na wametupa pia zawadi. Kuna ambao wametoa zawadi za picha, kuna ambao wamewaokotesha watoto hela leo, na sio tu shilingi za Kitanzania, mpaka dola wana Yanga wamezitoa. Hii ni motivation kubwa kwa hawa watoto kuonyesha kwamba wapo sehemu salama na hii ndio klabu ambayo inaweza kutimiza ndoto zao katika miaka ya baadaye. Kwa hiyo tukio limekwenda safi kabisa na vijana naamini wameenjoy. Sasa wameingia kwenye session yao saa hizi hapa kinapigika, basi mambo yamekuwa burudani kwelikweli siku ya leo.
Vijana hawa ndio future ya timu yenu ya wakubwa ambayo naamini sasa hivi mpo katika maandalizi kwa ajili ya msimu mpya ambao unakwenda kuanza mwezi ujao.
Yeah.
Dirisha hili likoje na mnaingiaje, mnaboresha ama mnatengeneza upya?
Yaani ghafla tu maswali ya watoto yameisha. Yaani umelinki vizuri kweli yani. Yaani umelinki pap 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 ukanipeleka kwenye senior team. Tumalize kwanza jambo la hawa watoto kwa kuwashukuru wazazi, lakini pia kuwaomba tena wazazi wengine. Najua vipaji viko vingi, watoto wenye hamu ya kucheza mpira wako wengi. Wazazi ambao wanaitazama Yanga Soccer School kwa mbali, fursa ndio hii, wasogee karibu. Sasa hivi tuna vituo vitatu as we speak. Tuna kituo hapa Muhimbili, hapa Speed Sport, hichi ni kituo chetu. Tuna timu tatu hapa, under 11, under 13 na under 15 iko hapa. Lakini tuna kituo kingine pale GSM Mikocheni. Tuna kituo kingine pale viwanja vya GSM, viwanja maarufu kabisa. Tuna timu yetu pale ina train pia Yanga Soccer School. Lakini pia wakazi wa Mbezi, tumesogea pia Mbezi. Tuna kituo kule kwa ajili ya kuhakikisha watoto hawapati shida. Kama mtu yuko mbali basi anapata kituo karibu yako. Kwa hiyo niwaombe wazazi wasogee karibu na Yanga Soccer School, waje wawasaidie watoto zao kutimiza ndoto zao za kimpira. Hapa kuna walimu wazuri, mazingira ni mazuri. Nilikuwa nawaambia wenzenu watoto wa miaka 7 wamekuja hapa, wazazi wao wapo comfortable. Kwa hata yule mwanao ambaye ni mdogo kabisa mlete hapa, kuliko achezee chezee vyuma nyumbani apige pige mashuti kwenye mawe, mlete apige mashuti kwenye mpira halisi hapa na ajifunze mpira na wenzake. Na nimewaambia fursa zipo nyingi hapa. Sasa hivi uongozi wa klabu ya Young Africans unasimamia vijana watano katika programu hii, ambao vijana watano wamekuwa spotted, talent yao ni ya kipekee. Sasa Yanga inagharamia kila kitu. Yaani wanavyoamka tunajua wanaamka wapi, wanakula nini, tuna madaktari kabisa wa kujua wanakula nini. Sio tena mchongo wa uji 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 gani. Tunatengeneza lishe au kijana tumjue baada ya miaka 3 miaka 4 anakuwa kwenye progress gani. Kwa hiyo huenda ukamleta mwanao hapa ukalipa miezi ya kwanza, miezi ya pili, kama ana kipaji Yanga inamchukua mtoto inamgharamia. Na tayari rais wa klabu yetu kama mwanzo nilivyowaambia, hii ni project yake, ameishia kwa mikono miwili. Humwambii kitu. Ukitaka kugombana naye we gusa tu Yanga Soccer School au akupe assignment usiifanye, atakuwa mkali kweli kweli. Maana yake ipo kwenye mikono salama, na tunajua inshallah after few years hapa tutakuwa tumetoa vijana wawili mpaka watatu ambao wanacheza mpira nje ya Tanzania.
Ali, unatoa ujumbe gani kwa timu nyingine? Inaonekana kitu ambacho mmekifanya nyinyi kwenye ligi kuu sio timu nyingi inafanya kitu kama hichi. Hii kwanza inaleta picha gani, na kama wewe kwa maoni yako unawaambiaje timu nyingine?
Yeah. Mimi cha kuwaambia sina timu nyingine kuhusu programu hii. Hayo ni ya kwao, kila mtu ana mipango yake na vipaumbele vyake. Sisi tumetazama watoto hawa kama ni sehemu ya future project ya Yanga na tumewekeza nguvu, tumewekeza akili. Rais wetu anasafiri kila muda kwenda kuendelea kuchota maarifa sehemu mbalimbali kuhakikisha mradi unakwenda mbali. Tulivyoanza hapa, Kocha Haitham, hebu ingia mara moja ndio. Tulivyoanza hapa, njoo mara moja. Tulivyoanza hapa tulipigwa sana vita. Kuna baadhi ya watu wakasema mradi hauwezi ukafanikiwa, huu mradi sio watu hawana hela, huu mradi sijui nini. Sasa hivi njoo coach. Sasa hivi tuna vituo vitatu. Ndio, tuna vituo Tuna hapa tuna GSM na
Mikocheni na Mbezi Oasis.
Oasis Mbezi.
Yes.
Kwa haraka haraka tu jumla tuna watoto wangapi? Kwa haraka haraka tu roughly.
120.
Nasikia maneno haya. Tuna watoto 120 roughly katika hichi kipindi kifupi tumeanza. Maana yake ni kwamba wazazi wanaounga mkono hii project wapo, wazazi ambao wanataka watoto wao waendelee kimpira wapo, na wanakuja kila siku. Leo tumekuja watu wawili wapi nimeona hapa eh?
Yes, wamekuja wawili.
Leo wawili wapi wamekuja hapa?
No, sita actually. Sita, sita.
Sita wapi ya sita. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kwamba hii ni project salama, watoto wengine wanakuja wanacheza na wanaenjoy, mazingira ni rafiki. Kwa hiyo
Labda mimi niweke sawa. Msingi wa vijana, youth development haitaki shortcuts. Hakuna shortcuts.
Kona kona.
Yes. Msingi inajengwa kuanzia chini kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa wadau kuelewa na pia kutambua hizi jitihada ambazo Engineer Hersi Said anazifanya. Tunataka wadau mbalimbali waendelee kusupport hichi ambacho Yanga Soccer School wamekianzisha kwa kuonesha kwamba tunahitaji misingi bora kwa watoto, na misingi bora inapatikana wapi? Inaanzia chini kabisa. Kwa hiyo ni hivyo tu, hakuna shortcuts, tunaanzia kuanzia chini kabisa.
Kocha, asante.
Asante sana.
Sasa nitumie fursa hii kuwapa ujumbe pia Fountain Gate. Fountain Gate wasiringe sana na chuga wao. Sisi tuna chuga huko kama 100 huko, mmesikia eh?
Wakongwe lakini.
Maana Fountain Gate kidogo tu chuga, chuga, na sisi tuna kina chuga huko kama 100 tunawaandaa kuja kupeleka moto ligi kuu. Kwa hiyo tupo sehemu salama na wazazi wakaribie kwa ajili ya kuendeleza hii project ya Yanga Soccer School. Lete maswali yako sasa ya msingi.
Sawa, turejee sasa kwenye swali la kwanza ambalo nilikuwa nimekuuliza. Huu ni wakati wa maandalizi ya msimu mpya.
Yeah.
Katika dirisha hili mnatengeneza ama mnaboresha?
Hiyo nishazungumza. Dirisha hili Young Africans Sports Club tunakwenda kujenga timu yetu. Msimu wa kuboresha ulikuwa mwaka jana na timu yetu mwaka jana kwa asilimia kubwa imeshamalizika. Kuna baadhi ya players wanaondoka, kuna baadhi ya players wamepata injury ndefu, hawatarudi kwenye timu kwa hivi karibuni. Kwa maana yake tunakwenda kujenga timu. Tumefanya usajili mkubwa kwa namba kubwa, lakini pia usajili bora ambao tunaamini utakuja kuongeza quality ya timu yetu, utakuja kuongeza ile flavor ambayo wanayanga wanaitamani kuiona pia next season. Tushachukua ubingwa sasa hivi mara ngapi mfululizo?
Mara tano.
Mara tano. Maana yake tuna assignment ya kuchukua tano nyingine. Kwa ujenzi wa makombe matano yanayofuata unaanzia sasa hivi. Viongozi wetu wako chimbo, hamumuoni engineer, hamumuoni mtu yeyote kwa sababu wako chimbo kuhakikisha wanatuletea vyuma vya maana, vyuma ambavyo vitakuja kuipa heshima klabu yetu. Kwa hiyo msimu huu tunakwenda kujenga timu. Fanyika usajili mkubwa kwa upande wa player wa kimataifa, usajili mkubwa kwa wachezaji wa ndani wenye quality ya juu, na tutakuwa tunawatambulisha kama ambavyo tumemtambulisha kocha wetu. Yaani wakati wowote, muda wowote, fumba fumbua tunaweka chuma. Fumba fumbua tunaweka chuma. Hatutakuwa na mambo ya kumwandaa mtu. Wewe utajiandaa Yanga ikishaweka chuma chake. Haya mambo ya kuposti teaser tukutane saa ngapi, mwaka huu tumeacha. Mwaka huu tunaweka mzigo. Yaani wewe kuwa na simu karibu, iwe tu na chaji, simu yako iwe umesha follow page ya Yanga, muda wowote wakati wowote tunaweka chuma.
Kwa mwaka huu mambo ya kuambiana saa 9 usiku.
Yaani mwaka huu unawezekana umelala ukaamka nayo, huko kazini mchana tukaweka chuma, unakunywa chai tukaweka chuma. Kocha tulimtambulisha akiwa anafanya interview, mnakumbuka? Yaani hata hajui tukamtambulisha. Bara wewe ushaenda tayari na mijadala ikaanza. Na ndivyo wachezaji wetu ambao tutawatambulisha. Nimetoka kuwaambia jana wenzenu, 90% katika 100% tetesi ambazo zimeandikwa kuhusu Yanga, 90 ni uongo. 10 umepatia. 10 kweli kuna jitihada mmezifanya mmepatia. Lakini 90% ni wachezaji ambao mtakuwa surprised nyie wote. Hiyo ndio mtakuwa nayo siku tukiweka vyuma.
Lakini hali kuna attempt na kufanikiwa kumpata pia. Pengine mna attempt lakini kumpata inashindikana.
Nasemaje? Amna. Ukiona ukimya ambao umeendelea, usiri ambao umeendelea, maana yake tumekuwa na wachezaji target zetu kwa kimya kimya. Hakuna kelele, hakuna mizengwe, hakuna vurugu. Kimya kimya, unazungumza na mtu, mnapata bei sahihi kwa wakati sahihi, tunamchukua mchezaji. Nimewambia jana kama kuna dirisha ambalo GSM amespend fedha nyingi kweli kweli ni dirisha hili. Tajiri wetu bilionea Ghalib Said Mohamed, dirisha hili amespend hela nyingi kweli kweli, kwa sababu tumevunja sana mikataba kwenye timu za watu. Tukikuta mtu ana mkataba tunamhitaji, tumeona nafasi hii, bosi anaweka mzigo. Yaani dirisha hili alikuwa na maneno mengi. Tukikutaka kibunda ndani, kibunda ndani.
GSM alikuwa anamwambia engineer, wewe lete tu hapa. Nani ndani? Nani ndani? Kwa hiyo watu wote tutakaowatambulisha nyie mtakuwa mashahidi. Nawaambia, mnaona niliposhtuka hapa ndio mtakaposhtuka na nyie. Na huyu subirini.
Ali leo tarehe
Unasema na
Yeah.
15. Zimebaki karibu kama wiki 3-4 kabla ya michuano ya Ngao ya Jamii. Watu wanajiuliza wachezaji wanaanza kutambulishwa lini? Kwa sababu taarifa pia nilizonazo ni kwamba mnaingia kambini siku chache kutoka sasa.
Wachezaji wetu ambao tutawatambulisha tuko nao kwenye program zetu tayari. Kuna ambao wana program wanapoka kwa walipo huko za gym. Wewe unataka kufungulia vitu vingi, hebu tuache kwanza. Sisi tushajiandaa hiyo mechi, hata ingekuwa kesho kutwa tungecheza.
Wananchi wana hamu kujua lini watu vyuma vinaanza kushuka.
Sasa nimwambia sasa hivi ni mwendo wa kwa ni ghafla tu.
Ghafla ghafla.
Na
Ngosha nani?
Chuga.
Chuga.
Chuga nimwambia eti Ngosha. Nimewambia Fountain Gate, maana Isambuzi kila muda ananitambia. Sisi tuna Chuga, sisi tuna Chuga. Na sisi Yanga Soccer School tuna Chuga 100 tuko nao.
Kwa kumbe mnamtaka kweli Chuga.
Alikuwa ananitambia Chuga, Chuga mumpate Chuga. Kabisa Isambuzi, mambo ya waandishi hayo tena wachambuzi unakuja kunivimbia. Sisi tuna kina Chuga wetu, nafikiri mmewaona hapa leo.
Ali kuna
Hatari hawa.
Lakini wewe binafsi unamuonaje?
Nani?
Angeweza kufaa Yanga Chuga?
Isa Abushiri mchezaji mzuri. Chuga ni mchezaji mzuri na hahitaji mimi kuweka maneno, watu kujua uzuri wake. Mchezaji mzuri na Fountain wa mtunze ule mtoto kwa maslahi mapana ya taifa.
Ali Prince Dube ameondoka, watu wanatamani kujua.
Kuna chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zikoje labda?
Sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki.
Fyumo umesleta.
Shilingi 9 inakuja hapo.
mbadala wa Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hofu hii pengine labda ya kuto kutambulisha mapema.
Yaani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida inakuwa kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Iran hivi.
Mangapi?
Mmelala ya kutosha, tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua. Kwa sababu wako wengi.
Kwa upande wa wazawa.
Wazaa pia wako wengi tumechukua. Yaani tumejenga timu. Wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha.
Kuna mapende.
Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine leo tulikuwa tunafyatua mtu. Lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao wamalize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi.
Na
Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tuko tunamjua huyu. Yaani chipatu kikiweka. Nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu.
Ali umezungumzia hapo mbadala wa Pacome na kuna taarifa zinaenea kuna winga ambaye anatoka Stellenbosch, kocha Manqoba Ngai alikuwa anamtaka
Tumeleta watu ndugu zanguni yani. Nani? Huyo anaitwa nani?
winga kutoka Stellenbosch.
Yanga hai.
Anaitwa Maglawa.
Ngoja nikusaidieni. Maana kazi yangu mimi ni kuclear hizo tetesi. Ndio shughuli yangu hiyo. Huyo wingo aliyosema wa Stellenbosch hayupo kwenye plani yetu. Kwa hiyo tetesi hiyo iueni.
Kocha alikuwa hamuhitaji.
Hamna, sasa tunamhitaji wakati hayupo kwenye mpango wetu. Kwa hiyo iueni. Tetesi nyingine mliokuwa nayo niwasaidie leo hapa. Nani mwingine? Nani?
Girumugisha ameshaondoka.
Girumugisha mlimuhitaji lakini wa Libya.
Gilimugisha amesajiliwa, si ndio?
Wamebebwa.
Amesajiliwa, si ndio?
Amesajiliwa na watu wa Libya wameondoka.
Hatukuwa tumezungumza naye sisi Gilimugisha. Mmeandika nyie, hatukuwa tumezungumza naye. Mwingine?
Mwanengo na Shani wameenda Singida.
Sasa hawa waliokuwepo muda wa taarifa zao kama sio watanikabidhi, nitakuja kuwathibitishia. Nataka tetesi mlizoandika. Nani mwingine? Nani? Hatujazungumza naye. Mwingine?
natamani
Tumezoea ndo mchezaji. Hatujazungumza naye pia na wewe tumezoea.
Na
Hayupo hata mmoja. Hayupo hata mmoja.
Ali natamani kufahamu kwa kocha wenu huyu mpya, labda kuna mchezaji yote ambaye amempendekeza.
Kocha hana jina.
Kocha wa Yanga.
Haya, mtaje.
Ngoba.
ni kocha wa Yanga.
Nani?
Ni kocha wa Yanga.
Aya, taja wewe. Ali kuna nani?
Muda umeisha, wanatuambia hapa muda umeisha.
Tumalizie na
Basi aseme yeye, ataje jina yeye. Eti taja basi jina la kocha, tunatamani kusikia na wewe kutoka kwako. Jina la kocha tutajie.
Kocha anakuja na akija nimwambia kocha siku atakayotua tu nitawaita waandishi wote pale Jangwani.
Jina lake tutajie.
Mimi na nyie tujifunze pamoja. Tutakuwa tuna ubao mkubwa na chaki. Atakuwa anatueleza taratibu jinsi ya kumtamka. Mimi mwenyewe sasa hivi nikihojiwa nasema kocha mpya. Nasimamia kwenye kocha mpya. Kocha mpya wa Yanga. Wewe umesema nini?
Manyo manyo manyo, hiyo manyo manyo ndo haitakiwi hiyo. Manyoba manyoba hiyo ndo haitakiwi. Subiri akija nitawaita wote. Mje tupate darasa jinsi ya kumtamka.
Pacome anaendelea.
Pacome anaendelea vizuri, ameshatoka hospitali, amerudi kwake. Sasa hivi anajiandaa pia kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kwa hiyo msimu huu tunaweza tusimtarajie.
Madaktari wanatuambia baada ya wiki 6 wanatuambia tutamkosa kwa muda gani. Kwa hiyo kama itakuwa ni miezi 3, miezi 6, msimu mzima nitakuja kuwajuza.
Ratiba imekuwa ngumu sana, watu wanatamani kusikia habari za jezi.
Kuna tukio la mkutano mkuu tarehe 2 ambao tutafanya, ambalo mwaka huu lina ajenda pia ya uchaguzi. Baada ya ajenda ya uchaguzi tutakuwa tukio pia la Yanga wiki ya wananchi kilele chake. Uzinduzi tutakwenda kuzindulia Katoro. Hii viongozi wameshapitisha.
Kwa matajiri mnaenda.
Nitumie fursa hii kabisa kuwaambia wanayanga wa Geita, wanayanga wa kanda ya Ziwa, wanayanga wa Katoro, uongozi umesha approve, umeshathibitisha uzinduzi wa kilele cha wiki ya wananchi ukafanyike Katoro.
Katoro.
Yaani wakati wengine wanakwenda kucheza kwenye mawe, sisi tunakwenda kucheza na dhahabu. Si hatuende kwenye maporomoko tukaporomoke, tunakwenda kwenye dhahabu kurusha. Yaani wanayanga siku hiyo tutakuwa tunarushiana vidhahabu tu. Hiyo tap, hiyo tap.